Kwani aliyevunja ndoa yenu ni nani? Juma ndo aliamua kuvunja au mama mkwe ndiye aliyevunja ndoa yenu? Ongea bila kumwogopa mama.
Yaani ndugu mtangazaji, mlolongo ni mrefu sana. Baada ya kuona mambo mengi na mama nahisi, kwa sababu sina uhakika labda kamuita kaongea naye, lakini itakuwa tu hivyo. Kamuita kaongea naye, na ndio maana Juma labda kufikia hatua hiyo.
Mama ndiye uliyevunja ndoa.
Kwa hiyo lile Juma gobole lile roboti mtakalolifanyia wewe unaona ukilipelekesha, yani kama yeye ndio remote control kwa Juma unampelekesha tu kama unacheza game, ukifanya hivi unampeleka. Wewe umeona hata kuja kushtuka ule. Katika maisha siku zote unaambiwa usimuone simba kanyeshwa na mvua ukadhania nyani. Yule ni simba, acha asili yake. Kwa siku moja sio mnamuona mwanangu mmemtia uzezeta, mmemweka kwenye bakuli, mmemweka kwenye kijiko, mnamfanya mnampindua pindua, usimuone mwanangu atakuja kushtuka. Sijui umenielewa? Juma kashabadilika. Yule Juma mwanzo uliomweka kwenye chupa unakamtikisa. Ukimgeuza huko unamtikisa. Kashabadilika. Mjinga akishtuka, mwelevu uko mashakani. Hii sasa imekula kwako. Mimi hapa ndo nishamaliza kuongea na mwanangu. Kwanza mwanangu kanambiaje? Kwanza tena Juma na akijua hapa nitakuja kugombana naye, mimi sitaki. Fanye tu
Unasikia mama anachoongea kwamba Juma hakutaki kabisa.
Mimi nasikia, lakini mimi siwezi kaamini maneno ya mama moja kwa moja, kwa sababu Juma mimi na yeye ndo tunajuana, tulikuwa tunafanya na vipi, tunafanya hivi, tunafanya vipi. Lakini sasa mama anaposema moja kwa moja, ina maana anaisemea nafsi, na vibaya siku zote uisemee nafsi ambayo huifahamu. Natakiwa Juma mwenyewe ahakiki kabisa, mimi simtaki huyu basi. Lakini moja kwa moja maneno ya mama mimi nakuwa siyaamini, kwa sababu mwenyewe
Na kwa nini hujamfuata kwamba twende kwa Juma moja kwa moja, kwa nini tuje kwanza kwa mama?
Juma kaenda kazini,
Sasa kwa nini usingesubiria arudi kazini twende kwa Juma kuliko kuja kwa mama, alafu mama mwenyewe ndo haya majibu anatoa?
nitaongea naye tu hata akirudi siku yoyote.
ndugu mwandishi, mimi naona kama mnapoteza muda. Kwa sababu hilo swala la kuachwa, yeye mpaka Juma anafikia stage anaoa. Ajiongezi. Yaani kuna wanawake wengine mnajitoa ufahamu. Usifanye una akili kichwa kikawa kikubwa kile yako kama mchanga. Yaani inabidi ujiongeze. Someni alama za nyakati. We mpaka mtu anaoa. Wewe tena una nafasi tena. Angekuwa anakutaka si angekutafuta.
Labda anataka awe na wake wawili.
Na nikasema matatizo haya tena narudishe ndani. We abasomi.
Upo tayari kuwa katika ndoa ya mitano?
Mama anavyosema Juma kaoa, wala sikatai, kweli kaoa, lakini mbona yapo ambayo yanatokea kila siku. Mtu ameoa, ameachana na mke wake kabisa, ameoa mwanamke mwingine, wanaishi, anakuja kumwacha tena yule, anabaki, anarudi tena kwa mke wake. Hivyo vitu vingi tu tunaviona, na ndio maana na mimi na imani hiyo hiyo ya kwamba Juma ipo siku atanirudia.
Kwa ushirikina wako anaweza kweli akarudi. Kwa uchawi wako uliokopo nao anaweza akarudi, wala sikupingi, kwa sababu wewe na mama yako mnaweza mkayaunda na kuyaunda, anaweza kweli akarudi. Kwa hilo siwezi kukupinga, maana ushaliweka kwenye akili yako kama ule mwanamke atakuja kuachana na Juma, Juma atakurudia wewe.
Semaje Ali?
Haya mawazo yako, mimi sasa hivi sipo katika
Si umeongea kwa Juma, ipo siku ataachana ule atarudi kwako, ina maana unajiamini kwa ushirikina wako. Mtoto mchawi uone haya.
mama, kweli tu ni kwa sababu unaongea kitu ambacho ukijui.
Toleeni matatizo mimi hapa.
Mimi masuala ya uchawi mimi sasa hivi nimeshaacha. Kwa nguvu za Mungu huyu ambaye ninamtegemea atamrudisha tu Juma, lakini mimi masuala ya uchawi tena mimi siko naye tena.
Bwana we nani kakwambia?
Wewe niamini hivyo. Na kwa sababu
Khadija, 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 tabia ni kama ngozi ya mwili, haiwezi kubadilika hata siku hii. Labda nikwambie tu, hata kama utapaka losheni ipo siku utarudi katika asili yake. Sijui nikueleweshe. Kwa hiyo wewe tabia yako hiyo, hilo ni vazi lako ulilovaa, huwezi kulivua. Yaani hilo ulivaa kwa moja ndio unaenda kuoga kudu umelipachika. Kwa hiyo mimi usinidanganye na wala mimi sijaanza kuishi na wewe leo. Umekuja kwangu kabla hata hujazaa, nimekuja kuona msichana. Na tabia yako sio mara moja au mara mbili unafanya unabadilika. Wewe baba yako mzimu, mtoto wa mzimu unamkanaje babako?
mama bwana, mimi nimetumia busara kuja kukuomba mama kama mama, imradi tu utusawazishe haya mambo yaende sawa. Ila kama unakataa basi, kwa sababu unaambiwa nisikize mama. Masuala ya kugombea gombea hivi wanaume kwa mfano ndio hivi tunavutana, mimi navuta na wewe labda utake au yule mwanamke naye anavuta. Mama, mwisho wa siku mimi sitaki lawama.
Kwa hiyo unachomaanisha huyu mwandishi umemsikia anachokimaanisha?
Mimi nakuhabarisha.
Amesema yeye hataki lawama, sijajua maana
Hataki lawama. Sasa ndo nakwambiaje, kama unalitafuta la kulitafuta juu ya mtoto wangu, kama unalitaka tena mumrudishe mkamfanye kitenesi kule ndani kwako wewe na mamako, mfanye kumgombea, mkafikiri kisadaka kile mtoto wangu. Sijui umenielewa?
gani. Ngoja kwanza Khadija umemaanisha nini?
Uone yako alikuwa anamaanisha nini? Naomba muulize yule mleta alikuwa anamaanisha nini, sija lawama. Ndio maana nikakwambia mtoto mchawi tena fanya uende. Yaani kabisa anaongea mama sitaki lawama.
Alafu mimi situmiagi nguvu kuongea.
Ndugu mtangazaji, mimi situmiagi nguvu kuongea.
Ndio maana nakwambia mtoto uchawi haachaji. Ngo.
Mimi huwa naongeaga tu kwa vitendo.
Afu anasema kaokoka ngeye kiga kibanda cha simu. Okoka nini wewe dada?
Sawa.
Unaposema hutaki lawama unamaanisha nini?
Hayo nimeongea tu. Kwa sababu unaona hivi ndugu mtangazaji, hivi tuna marumbano, kuna watu wengine wanasema wanamgombania yule, ngoja tufanye hivi ili tumkomoe.
Ina sababu. Wewe.
Umenielewa? Mimi situmii nguvu kuongea, ni kwa sababu nimekuja kuongea naye mama kama mama, yeye hataki.
Umeona?
Basi wala situmii nguvu wala sitataliki. Kwanza sinaga hiyo desturi ya kutatalika sana kimaneno.
Kwa sababu
Na hivyo unaposema hutaki lawama kwamba kuna kitu gani una mpango wa kukifanya?
Mimi sina mpango wote wa kufanya.
huyu mwandishi kuna bomu kaliandaa anataka kulifanya juu ya mwanangu. Na hili nilijua tu. Ili swala la Juma kuoa, huyu bibi hawezi kukubaliana nalo. Kwa hiyo nia yako mwanangu unataka umfanyeje? Mimi sikuelewe msichana. Miaka yote umeishi na mwanangu. Kwa hiyo ulikuwa unapenda maisha anaoishi mwanangu? Basi usinimue mwanangu, niue mimi. Au unachotaka kumfanya hiyo lawama anachomaanisha anamaanisha nini?
Maana namuua.
Mimi mtu mzima naona mbali. Alikuwa anamaanisha nini huyo? Hiyo lawama sija kumlaumu anamaanisha nini?
Nitajua bwana. Mimi sitaki maneno mengi.
Umemwona anavyonitambia?
Yaani mimi sina maneno mengi, ila kitaeleweka tu.
Kwa hiyo huyu Khadija mnamwalika shetani, kwa nini msifanye hata maombi hapa mnaanza tena kugombana wenyewe?
Mchawi mchawi. Hey.
Sasa maombi kwa mtu ambaye umeshakuja, umeshaonesha udhaifu. Unajua nimekuja hapa mpole sana. Na usifikirie anavyoongea sana, mimi labda siwezi hiyo issue kuongea. Mwenyewe muongeaji vile vile, ila nilikuwa namwangalia tu pumzi yake ikoje. Ushanielewa?
Umeionaje?
Na pumzi yake nimeshaiona kabisa, hataki kuishusha, hataki kuipandisha juu. Umenielewa ndugu mtangazaji?
Mwandishi kwanza naomba nikukate. Ndio maana nikakwambiaje, tabia ni kama ngozi ya mwili, haiwezi kujibadilisha. Kaficha mikucha yake, mwisho wa siku anaianika live hapa. Kila mtu anaona. Na mwenyewe si umemwona eh? Kajificha, mwisho wa siku kaamua kuitoa mikucha yake hadharani, kila mtu anamuona. Huyu hawezi kubadilika hata siku moja. Yaani sana sana kuchukua junia la chumvi kulitupa baharini ndio huyu hapa. Kwa hiyo tena namtoa nyoka nje na muingiza tena ndani. Sitaki jamani, sitaki, nimechoka na matatizo. Niachane familia yangu.
Ila amesema hataki lawama. Amesema hataki lawama.
Atajua mwenyewe anachokifanya. Mimi siku zote namtegemea Mungu. Kama Yesu anataka Juma kumfanya msukule, wameona mwanangu katulia sasa hivi na ndoa yake, anaona anafaidi, mfanyeni mnavyotaka. Khadija na mamako mfanyeni mwanangu mnachotaka, nimeshachoka na familia yenu. Kwa nini hamtaki kuniachia mwanangu, mnamsababisha matatizo kila siku? Nimechoka.
Tena naomba katika mambo yangu mimi na wewe usimshirikishe Mama Khadija.
Nimeshachoka na nyinyi.
Mimi nimekuja mimi kama mimi, ningetaka kumshirikisha Mama Khadija tungekuja wote. Lakini nimeanza mimi.
Nimeshachoka kila siku, hamna sababu zaidi ya familia yangu mimi. Ina maana chini ya jua hamna mwanamume zaidi ya Juma. Hamna wanaume, mwache mwanangu kwenye ndoa yake. Nimechoka Khadija, nimechoka, sitaki.
Haya mapenzi mama, mapenzi.
Tena ondoke na mwandishi wako.
Haya ndo mapenzi. Habari ndo hiyo. Yaani mimi ndo bingwa wa kupendwa, wa kupenda. Na mimi huwa siachwi. Mimi ndo naachaga.
Anamwambia mama mkwe hivyo.
Aelewe.
Na ndio maana siku zote nikakwambia hii dada azonto, yani huyu azonto.
Mama amechukia.
Sio msichana gani usioachika wewe?
Muache aende, kuachwa kirahisi rahisi tu. Huwezi kujua, siwezi nikakwambia yote ninaofanyiwa. Ndio maana namng'ang'ania mtoto wako. Umemlea vizuri mama, hongera. Mtoto wako, umemkamilisha vizuri, hongera sana, nashukuru, asante.
Kwa hiyo kuzaa handsome ndo kumemfanya anateseka hivi mama.
Sana, umeona? Handsome na yani ni acheni tu. Yule mkaka yule. Yaani mimi kumwacha kirahisi rahisi itakuwa ngumu ndugu mtangazaji, kwa sababu nampenda na kalelewa. Unajua kulelewa na kafundishwa. Kakamilika, wala hana kazi mbovu.
Mama mkwe amezila, ameondoka analia.
Muache au mbona kulialia au tumeshawazoea wenzio. Kulialia tu, taku hii kulia tushazoea. Kwa hiyo kawaida tu machozi yake kama maji tu. Nishayaona mimi mara nyingi tu, mara nyingi tu bwana analiaga. Kwa mimi anitishi machozi yake ya kawaida sana.
Maskini mama hana amani. Anaona kama unaweza kufanya mambo yako, lakini wewe sasa umeokoka.
Mimi sasa hivi nimeokoka na ufia, oh uchawi sasa hivi tumeshaweka kapuni, sasa hivi mambo ya Mungu tu ambayo tunayanyoosha basi. Yeye anaona kila jambo linaenda kwa uchawi. Au kila jambo lazima ufanye uchawi. Mimi sina uchawi sasa hivi.
Okay, bwana Khadija, mpenzi mtazamaji, kama ni mara ya kwanza kutembelea channel yetu hakikisha umesubscribe au kwanza kupata.